Chomoza, a hub of hope.
Karibu mtazamaji wa Chomoza Clouds TV leo kwenye Sunday Updates kutoka ukanda wa kaskazini mwa Tanzania. Mimi ni Geoff Mulenga. Jumapili iliyopita kulikuwa kuna uzinduzi wa album inaitwa New Beginning ya kwake Dorcas Hezekia, mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka ukanda wa kaskazini mwa Tanzania. So tuko naye hapa tupata kufahamu vitu ambavyo vilitokea kwenye uzinduzi, lakini pia kuhusiana na album yake mpya ya kwanza kabisa ya audio ambayo anataka kuzungumza na wewe kuhusiana na kitu kama hicho. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana Jeff.
Mbona mimi kama naona kwamba umechelewa sana kufanya album.
I think huu ndo ulikuwa wakati sahihi ambao Mungu alikuwa ameuchagua, cause ni kutokana na kipawa kile Mungu alichonipa. Watu wengi walikuwa wakiniambia please fanya kazi yako mwenyewe, of which is good, lakini I needed to be ready. Nilihitaji kuwa tayari ili kufanya, na sio tu tayari, yani tayari kwa namna zote, tayari kiroho, tayari kimwili, tayari financially and everything hivyo. Kwa hiyo ndo maana nadhani huu ulikuwa ni wakati sahihi wa Mungu kuachilia vitu vyake juu yangu, kwa sababu Mungu yeye haangalii nyakati, akitaka kutenda anatenda.
Okay. Umekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu sana ukifanya backup kwa watu waimbaji wakubwa wengi. Kitu gani kimekusukuma wewe mwenyewe kuanza kufanya kazi kama solo artist?
Kilichonisukuma katika umri huu kufanya kazi yangu mwenyewe, cha kwanza kabisa ni kumpa Mungu heshima na utukufu kwa kipawa kile alichonipa, yani kumuonyesha kwamba hiki ulichonipa nakitumia kama jinsi ambavyo wewe unataka hapa tufanye hapa tukiwa hapa duniani. Lakini zaidi sana pia watu wafahamu yale makusudi ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Mungu amenipa sawa, amenijaza, lakini na mimi nataka kutoa kwa wengine, tunasema giving back. Kwa hiyo pia hicho kimenisukuma, nataka na wengine wamjue kwa kupitia uimbaji wangu, nataka na wengine wainuliwe na wengine wabarikiwe.
Uzinduzi umefanyika, umeisha. Kitu gani ambacho unataka kumwambia mtu kwa habari ya albamu yako ambayo
Albamu yangu kama albamu yangu, kwanza ule ni ufunuo niliopewa na Mungu. Sikuingia tu studio kwa sababu nina pesa ya kurekodi nikaanza kurekodi. Yale ni mafunuo Mungu alinipa na ili reflect maisha yangu mwenyewe ya nyuma, ambapo unapitia hali fulani hivi ambapo watu kama hawakukubali na vitu kama hivyo na mambo yanayofanana na hayo. Lakini albamu yangu, jina lenyewe la album pamoja na zile nyimbo ambazo zimo ndani ya ile album zinalenga hasa kukutangazia wewe mtu ninayesema na wewe mwanzo mpya. Mwanzo mpya kivipi? Yale yote yale uliokuwa ukiyapitia yote imefika kikomo, akili yako imefika kikomo, lakini sasa unatamani kuanza upya na Bwana, na yeye mwenyewe Bwana anakuambia kwamba ni mwanzo mpya, kwamba unaenda kuanza na yeye na anakwenda kukubadilisha wewe na historia yako na maisha yako yanaenda kuwa mengine kabisa.
wakati tunamalizia wimbo ambao una introduce kwa watu unaitwaje na kwa nini umeanza na huo?
Of course, wimbo ambao na introduce kama wimbo wa kwanza ninafurahia. Katika huu wimbo ukiusikiliza utapata kuona wimbo unavyoelezea furaha yangu ndani ya Mungu. Yani ninamfurahia Mungu wangu, yani nimeamua kumtungia Mungu wangu wimbo sasa. Yes, kanipa kipawa, kwa hiyo mimi nimeamua kumtungia wimbo, yani kumuelezea ni kiasi gani ananifurahisha. Furaha na hiyo iongelea hapa sio ile furaha kwamba nina hiki na hiki, No. Furaha nayoiongelea hapa ni ile furaha ya maisha yanayomtukuza Mungu, furaha ya namna ambavyo Mungu anakuvusha kutoka namna moja kwenda namna nyingine kwa utukufu wake yeye mwenyewe na hata sio kwa utukufu wa mwanadamu. Na hayo mengine yote Mungu atatuzidishia, lakini furaha, furaha, furaha.
Watu wanakupataje kwenye social media?
First of all, Facebook napatikana kwa jina la Dorcas Simon. Instagram ni Shekinah Hezekiah, like unaiunganisha Shekinah Hezekiah za herufi ndogo. YouTube channel yangu ni Dorcas Hezekiah.
Sawa.
Yeah.
Dakika moja, kitu cha mwisho ambacho unamwambia mtazamaji, alafu tuagane tukatazame wimbo ambao kwa mara ya kwanza leo watu wanautazama kupitia Chomoza Clouds TV.
Napenda kukuambia jambo moja, mshikilie sana Yesu. Katikati ya kuchanganyikiwa huku, katikati ya hizo confusion zote, katikati ya mahubiri yote unayoyasikia yanayofaa na yasiyofaa, katikati ya uovu wote unaoendelea, Na hata mema pia. Mimi nikusihi, ebu wewe ng'ang'ana na neno la Mungu, fuata neno la Mungu linasemaje, ng'ang'ana na Yesu, usimwache Yesu hata kama unapitia magumu, hata kama umepitia kwenye kitu gani, hata kama unakataliwa, mng'ang'anie Yesu, atakutetea. Iko siku atakupigania na wewe utanyamaza kimya.